Kwa umakini, kwa sababu kama endapo wamebahatika kugundua hilo moja, wakakaa kimya au wakapuza, lazima tutegemee kukuta wengi sana wa Tanzania wanaendelea kupoteza mali zao.
Okay.
Yeah.
Kuna hoja umeizungumza ya kwanza kwamba inawezekana tunarejea kwenye maandiko yalivyoandika, ikiwemo ya hii kwamba siku za mwisho kutakuwa na hawa manabii wa uongo.
Ndio. Wa uongo.
Sasa kundi kubwa hili ambalo linajikuta linaingia kwenye mtego wa hawa manabii wa uongo, swali ni je, limekosa mwongozo sahihi wa imani? Ndio maana linaingia huku, kwa sababu kama lingepata mwongozo sahihi wa imani, tukakumbushwa kwamba tulionywa kuhusiana na siku za mwisho kuwepo manabii wa uongo.
Ndio.
Sasa mbona kama kundi kubwa ndo linateketea kuliko kundi la wachache? Je, mahubiri haya, injili hii ya watu kuonywa kuhusiana na manabii wa uongo imefika kwa wachache ama imefika kwa wengi wameamua kukengeuka na kufuata njia zao za upotofu?
Tutarudi pale pale kwenye kubwa katika mtindo wa maisha sasa hivi. Itakuwa ngumu sana na inahitaji imani thabiti kweli kweli iliyogangamaa.
Iliyogangamaa kama jiwe.
Yeah, kutokana na mtindo wa maisha ambao sasa hivi yanaendelea, mtindo wa maisha ambao sasa hivi watu wake wamekuwa wakiishi. Na kwa nini hao watu ambao wako katika ile imani ambayo ni ya kweli wasisimame, wasitumie nguvu zao kuweza kuwasimamia hawa ambao wanaenda kwenye hiyo imani?
Ndio hicho nahoji kwamba wamekiri udhaifu kwamba wanazidiwa na hawa manabii wa uongo. Hawa manabii wa kweli sasa wanakiri udhaifu kwamba wanazidiwa na manabii wa uongo, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwamba nitakufanya kuwa kichwa na sio mkia.
Ndio.
Sasa kwenye haya ambayo inaendelea kama kundi kubwa la watu linapotea linaangamia, tafsiri yake hawa waongo ndo wanakuwa kichwa, si ndio?
Yes. Ndio.
Nafikiri pia kuna namna hata viongozi wa dini wengine ambao tunaamini ni kweli wa pull up socks zao, lakini na sisi tunaohubiriwa injili na tufikia, tunaipokea vipi?
Wa dini. Yeah. Mimi
Sawa, tunaipokea vipi?
Yes.
Kwa sababu kama tukisema ni matatizo, si tumesema, na ndio huo ndio ukweli kwamba matatizo ndo yanapeleka huko.
Ndio.
Lakini tukirejea kwenye maandiko, kuna watu walipigwa misukosuko mizito. Ayubu alipigwa misukosuko mizito ajabu, si ndio?
Ndio.
Ikabaki nafsi yake tu, lakini hakukengeuka. Mkewe anamwambia mtukane Mungu ufe, utoke kwenye hii shida, lakini amesimama na Mungu wake, si ndio?
Ndio.
Akina Shadrach, Abednego, Meshach wamepita katika, kwa sababu haya ambayo yanatokea sasa kama ni misukosuko, mtu sijui umekuwa kiwete kwa muda mrefu, umekuwa sijui na shida gani, mumeo, ndoa imekuwa nini.
Yeah. Kuwa shida.
Watu huko nyuma alikuwepo mtu kama Ana alikaa miaka mingi apate mtoto, Sara alikaa muda mwingi apate mtoto, hawakuachana na mume wake, alimwomba Mungu akaweka imani thabiti, si ndio?
Yeah.
Sasa hao walishinda hivi vikwazo, sisi tunashindwa wapi kushinda hivi vikwazo?
Siku moja nimefanya utafiti, ilikuwa ni mkutano wa mmoja manabii hapa, ni nabii wa hapa hapa nchini, sitamtaja kwa jina.
Ndio. Ndio.
Amefanya mkutano pale, ikafika ule wakati wa kama unataka mke, kama unataka mme, umetafuta kwa muda mrefu hujapata, tunaomba usogee mbele hapa kupata upako.
Ewa. Wana kundi linavyopepea kama unajua, kwa mfano hifadhi ya Serengeti ile, kuna kipindi nyumbu anakuwa anahama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Bwana wewe, nikapepesa macho pale.
Sasa yale makundi ya nyumbu yanavyoenda, ndio unaona sasa watu wanakwenda mbele za kuja kupata mke na mume yani.
Ndio. Bwana we. Watu wameenda pale, na bahati mbaya zaidi alikuwepo jirani yangu, nyumba ya 5 kutoka kwangu. Nikasema sawa, kupitia yeye basi ngoja nione kitakachoenda kutokea. Sasa anataka mme.
Ambaye naye alikuwa anataka mke, alitaka anataka mume.
Mme. Yes. Kwa hiyo mpaka leo
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Okay, tupe majibu.
leo tunazungumza, huu mwezi wa 9 ni mwezi wa 4, hana mume.
Bado hajapata.
Na pale anavyosema yule nabii, manake hata mwezi hautaisha pale utapata.
Utapata tayari wako wa maisha ambaye umefunuliwa na Mungu.
Na viongozi hawa wengine wa dini ambao wako katika ile imani pengine tunaweza tukasema ni sahihi, wamekuwa wakikemea pia haya, bakini waumini kwa mfano njia kuu.
Lakini njia kuu.
Unakuta wewe labda pengine ni Muislamu, baki katika ile njia yako ya Uislamu. Usisikie kule sijui kuna huyu nabii pengine anatoa maji ya upako nini. Chukua na wewe maji yaombee kwa dini yako.
88.5 Shamba FM.